Wakizungumza baada ya Stars kuaga mashindano hayo licha ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Libya, baadhi yao wamedai kuwa benchi la ufundi lina mapungufu katika kuibua mbinu za kimichezo hasa katika eneo la mbele.
Kwa majina naitwa Raskombe Ali. Of course mwenendo wa timu yetu ya taifa sio mzuri sana, unajua. So yani sio mzuri tu kwa sababu tumepoteza game nyingi na mwisho wa siku jana hapa tumepata ushindi wa goli 1, lakini tumetolewa katika mashindano. Ukiangalia mwenendo wa taifa timu yetu ya taifa sio leo tu. Unajua sio leo, kwamba tangu nyuma huko. Tangu nyuma sana sana. Ukizingatia tujia kufika sehemu yote nzuri. Lakini recently karibuni ni kwamba unajua kunaweza kuwa na sababu nyingi nyingi nyingi, lakini kimpira ni kwamba mpira modern football unahitaji ufundi mwingi. Umeona kitu ambacho nafikiri timu yetu ya taifa inakosa. Tumefukuza kocha wa kwanza na sasa hivi tuko na Kim Poulsen, lakini bado matokeo ni yale yale. Maana yake ni kwamba technically hatuko vizuri. Unajua watu wengi wanasema kama ulivyosema mheshimiwa hapo kwamba watu wanamlaumu Samatta, Samatta, lakini hiyo sio reason. Samatta pia ni mchezaji unajua. Umeona? Nilionaga mwanzo tulikuwa na tendency ya kukaa kambi mwezi mmoja before, au unakuta labda ligi yetu ya Bongo ilikuwa inakatizwa kwa sababu ya unakuta labda 2 weeks au 3 weeks kwa sababu ya ligi za kimataifa au ligi yetu ya Taifa Stars, lakini bado matokeo yalikuwa mazuri sana. Kwa hiyo utakuja kugundua kwamba technically hatuko vizuri. Inawezekana kwamba labda ni viongozi wale kuja kumchukua tu kocha kumweka pale mbele, lakini technical coach akawa sio mzuri, pia inaweza kuwa sababu. Kwa hiyo TFF wakae waangalie sababu ni nini, lakini mimi naamini kwamba viongozi wetu, yani sana sana lawama tupe kwa viongozi wetu, umeona, labda sio bora sana, kwa sababu ninachokiamini mimi, umeona, katika modern football ni kwamba yani ukitaka kuzalisha kitu bora lazima uweke mazingira bora, si ndio?
Pia wamewatupia lawama baadhi ya washambuliaji wa Stars kuwa hawajitumi na kushindwa kuitumia nafasi wanazozipata ikilinganishwa na wachezaji wa mataifa mengine, na kwamba kubadilisha makocha hasa hakuna sababu bali ni wachezaji wenyewe waoneshe uzalendo katika timu yao.
Kiukweli, kiuhalisia, kwanza timu ya taifa haifanyi vizuri, na nimetathmini, unajua hata mechi ya juzi nimeiangalia kidogo, nikaona kwamba kuna matatizo mbele. Pale mbele kuna matatizo makubwa sana katika watu wanaofunga, wafungaji hakuna. Yaani ukitathmini, yani kwa haraka haraka ukiangalia, tutafukuza kila siku kocha. Tutaondoa kocha huyu, tutaweka huyu. Tutaweka huyu, tutatoa huyu, tutaweka huyu. Tunapoteza muda. Pale mbele hatuna watu. Yaani vijana sasa hivi yani hawajitumi kama wana uchungu na taifa lao. Ukiangalia wenzetu Ulaya, timu huko nyuma ni mbovu, lakini mbele wanapeleka mpira vibaya sana. Wakiupata kule mbele hawafanyi kosa, wanashambulia, wanapata goli. Wanarudi wote na defense nyuma. Lakini sisi yani mtu anacheza mpira ovyo ovyo, yani kana kwamba basi mimi yani anaona kama vile si yeye alipwi, yani sinashindwa kuelewa kwamba ile nafasi aliyopata ina umuhimu gani kwake, kwamba kuitathmini kwamba mimi kama mimi nimechaguliwa kama mchezaji wa taifa, niwakilishe taifa kwa manufaa ya taifa, na mimi nionekane bora, na mimi nipande juu, nipate thamani ya kwenda sehemu nyingine. Umeona? Sasa vijana wengi hawaangalii hilo, wanakuwa wanacheza ule mpira, liwalo na liwe, ili mradi nikitoka nimepata posho yangu, nimefanya mambo yangu haya, mambo yamekwenda. Huo sio mpira.
Kwa jina naitwa Lemila, jina langu maarufu hapa naitwa Dumila. Kwa Kitaiki yani jina langu wananiita Dumila. Unaona? Bwana, mawazo yangu mimi na timu ya taifa. Timu ya taifa ubovu sio uongozi, ubovu sio kocha. Ila ni timu yetu sisi. Unaona ndo mbovu kidogo, wachezaji wetu bado hawajitambui. Yaani ule uwezo wa kucheza kama na kwamba wakajitoa, ukategemea kwamba bana wachezaji unaenda kuangalia wanaweza wakanipa kitu fulani kwenye timu ya taifa. Bado kabisa. Unaona hiyo tu sio kwenye timu ya taifa, hata kwenye vilabu vyetu unaona vya Tanzania. Kwa sababu ukienda Simba, Yanga, siji Azam, unaona sababu hivyo ndio vilabu vikubwa tunavyotegemea tutoe wachezaji ambao watakuja kuwakilisha kwenye timu ya taifa. Sasa hata ukirudi kule kwenye vilabu vyetu, unaona wachezaji wanaowika kwenye vilabu vyetu sio wale wazawa, ndio kitu kinachotukwamisha sisi. Unaona? Laiti ingekuwa kwa mfano wachezaji wa Simba, kwa mfano Chama, Luis, unaona mkwenda Yanga kule, unaona mkuta labda Tuisila, unaona laiti ndio ingekuwa ndio wachezaji wa timu yetu sisi. Kidogo timu yetu ingekuwa na ubora kidogo, lakini ukianza kuzunguka kwenye vilabu vyetu hivi, huwezi kupata mchezaji mwenye jina kubwa, unaona wa mzao wa timu yetu sisi. Unaona ambaye tunamtegemea kama bana mchezaji fulani, unaona jina kubwa kwenye klabu yake, kwa mwisho siku tukimlete kwenye timu ya taifa, unaona at least kidogo ingekuwa inatusaidia.
Lakini hata vilabu vyenyewe vinafanya vizuri kupitia wachezaji wetu wa kigeni, sio wachezaji wetu wazawa. Kwa hiyo kidogo ndio inatuangusha sana wachezaji.
Nikiwa katika maeneo ya Kijitonyama jijini Dar es Salaam ambapo nimezungumza na wadau wa michezo, nao wamesema timu yao ya taifa inabidi kuwepo na tekniki kubwa na wachezaji kujituma. Nikiripoti kutoka hapa Dar es Salaam, mimi ni Levocatus Thomas.